Kumekuwa na uhaba wa magolikipa bora hapa nchini Tanzania na magolikipa waliopo nao wanalalamikiwa kwa kufanya makosa mbalimbali katika mechi zao. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ametoa somo kwa TFF wafanye nini ili wapate magolikipa bora hapa nchini Tanzania na asitegemewe Aishi Salum Manula ambao ndio golikipa nambari 1 wa timu ya taifa na golikipa bora wa muda wote. Hii imekuja mara baada ya Fikirini Bakari Sulemani kufanya makosa iliyogharimu IHEFU dhidi ya Yanga na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Watu wengi wachambuzi wa soka wakisema ni uzembe wa Fikirini Bakari golikipa wa IHEFU kuchomesha timu yake na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Hebu msikilize hapa Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, akitoa somo kwa TFF huku akimtolea mfano Aishi Salum Manula. Hebu msikilize hapa.
Eneo la goalkeeping.
Ndio.
Umeona namna ambavyo ni matatizo sasa hivi eneo la goalkeeping. Kuna nchi zimeamua kuprotect magolikipa wao wa nchi ili watengenezwe magolikipa ndani. Moja wapo Misri. Misri huwezi kusajili mchezaji wa nje akiwa goalkeeper. Magolikipa wanapaswa kutoka ndani. Na nchi yetu kidogo kidogo tumeanza kupoteza magolikipa mahiri.
Ndio.
Ndio maana leo ukiweka miaka 5 au 6 nyuma, golikipa mmoja tu amesimama kuwa golikipa wa timu ya taifa. Wanaenda kumsaidia wote wamekuwa wakibadilika badilika. Leo Alan Kalambo, kesho Metacha Mnata, kesho sijui Msheli, kesho kuna, lakini Aishi Manula amebaki kuwa pale pale.
Aishi Manula.
Sasa we sure tukimaliza Aishi Manula akimaliza kucheza, tuna Aishi Manula mwingine ambaye atakuwa na consistency aliyokuwa nayo Aishi Manula leo.
Swali la msingi sana.
Sasa tu protect hawa watu kama ambavyo tuliamua kuprotect wanyama pori. Isije baadaye ukasikia watu, bwana huyu Faru John yule kutoka wapi yule? Wanaagizwa Faru John kutoka South Africa.
Mimi namjua Faru Rajabu.
Unaona, na wale wote walikuwa wanatolewa nje ya nchi.
Fausta
Faru Dugai.
Lakini kwamba sisi hatukuwa na faru zamani,
walikuwepo.
tumewaacha wamepotea. Leo tunaagiza kutoka South Africa. Tusiache vizazi vya magolikipa vikipotea, ili baadaye tutapata changamoto kubwa.